Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla 'uryan. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma fuka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma qdi 'anna ad-dayna wa aghnina min al-faqri innaka 'ala kulli shay'in qadir. Allahumma shrah bil Qur'ani sadri, wasta'mil bil Qur'ani badani, wa atliq bil Qur'ani lisani, wa nawwir bil Qur'ani basari, wa a'inni alayhi ma abqaitani fa innahu la hawla wa la quwwata illa bik. Amma ba'd, sada ulama, tuko katika siku ya tano katika mwezi wa Ramadhani. Tunamwomba Allah Jalla wa Ala azitakabal funga zetu na ajalie tuwe tumefunga kama alivyofunga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mmoja katika maimam alikuwa anaitwa Malik ibn Anas. Siku moja alilala kama sisi tunavyolala katika usingizi. Faraa manaman, katika usingizi wake akaiona ndoto, na alomwona katika ndoto alikuwa ni Malakul Maut, yule ambaye tunamwita Israil. Akaona hii ndio fursa ya kuweza kuuliza masala yangu yaliokuwa yananitatiza kwa muda mrefu. Alivyomuona Malakul Maut akamuuliza, ya Malakul Maut, kam baqiya min al-umri au kam baqiya min umri, ewe malaika ambayo kazi yako wewe ni kutoa roho za watu, swali langu siku ya leo ni fursa, nataka nikuulize, mimi nimebakisha siku ngapi kuondoka katika hii dunia? Huyu bwana kwa nini anauliza amebakisha siku ngapi za kuondoka katika dunia? Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Katika wahai tunaambiwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlomwamini Allah, taqullaha, mcheni Mola, waltandhuru nafsun, na ikae chini nafsi iangalie, ma qaddamat lighad, nini imetanguliza kesho. Hapa sote tunajua nini tumetanguliza kesho. Waltandhuru nafsun ma qaddamat lighad, nini imetanguliza kesho. Wattaqullah, kisha muogopeni Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah anayajua mpaka yale yaliyokuwa yanatokea giza totoro, yote anayajua. La yukhfihi shay'un, kwake hakifichani kitu. Tumsalieni Mtume Muhammad. Anamuuliza, ya malakul maut, kam baqiya min al-umri, nimebakisha siku ngapi mimi za kufa? Anasema malakul maut akaashiria vidole vitano, akamwambia bwana we, bila kumjibu akamuonyesha mambo matano. Kisha malakul maut akadisapia, akapotea. Ala, akasema maana yake dakika tano, kama dakika tano au siku tano au miezi mitano ama miaka mitano, mbona jambo kama hili linanipa wasiwasi mimi, sielewi. Na huyu nilomuuliza akanipa ishara na hayupo tena, kaondoka. Usiku ule ukawa wakizaazaa kwa Imam Malik ibn Anas. Akasema hapana, siwezi kulala kama dakika tano, huyu anaweza akarudi akatoa roho yangu mimi niko ndani ya usingizi. Hapana.
Akakesha mpaka tala alfajiri, ikachomoza sasa alfajiri mapema. Fakharaja alimamu ila alimamu Muhammad ibn Sirin. Imam Malik akasema hapana, mimi elimu yangu ya ndoto sijui, si msomi wa elimu hii, wacha niende kwa mtu ambaye anayefaa kuulizwa. Cha ajabu leo katika redio zetu zimejaa kila mmoja anatafsiri ndoto, kila mmoja hivi kadha wa kadha, ni waongo tu bwana, anayejua hasemi. Idha zada ilmu almar'i zada tawadhuan, inapozidi elimu ya mtu tena kitu fulani azidi kuwa mpole mnyenyekevu. Bwana kitu fulani anasema sijui, au nipe muda. Hawa ndo watu walikuwa wanajielewa. Hata mabwana zamani kina Habibu Omar bin Sumait, mara moja anaulizwa, huyu alikuwa bwana kweli kweli. Wakati mmoja Al-Habib Omar ibn Abdallah mwenye baraka anasema alikuwa akifanya kazi mahakamani. Siku moja ukapiga mzinga mzito kama kitu bomu ama kumeripuka kitu. Basi wanasema Al-Imam Omar bin Sumait alitulizana pale pale. Watu walikwenda huku na huku wakachanganyikiwa, wakamkuta analeta dhikrullah, anamtaja Allah subhana jalla wa ala. Wakaenda kumuuliza, shekhe wetu, mzee wetu, mbona wewe huna wasiwasi? Akasema, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ukitaka usiwe na hofu kwa jambo lolote litakalokuja, zuri baya, dumu na dhikrullah. Mara moja anatoka Unguja anaelekea Komoro, mji wa kwao kulikuwa unaitwa Istanda, ndo alikozaliwa huko. Kisha baadaye ndo akatoka akaenda Unguja. Sasa yakatokewa mawimbi makali, watu kila mmoja rabbi rabbi nafsi, lakini wanamkuta Habibu Omar bin Sumait katulizana pale pale mpaka baadaye watu walipofika Istanda, wameshuka boti jahazi, wanaambia shekhe, wewe hukuwa na wasiwasi, huogopi na mawimbi, maji ndani yanajaa? Akasema, mimi muda wote nafikiria hauli, vituko vya siku ya Kiyama, idha zulzilatil ardhu zilzalaha wa akhrajatil ardhu athqalaha. Hii ndo naofikiria, haya mawimbi ni madogo mno tu, kama tumeandikiwa kufa tutakufa. Hao ndo mabwana. Kwa hiyo imamu akasema mimi sijui kutafsiri ndoto, sasa nimfuate alokuwa bingwa, alokuwa hii ni kazi yake. Na mwanadamu ifike wakati mtu anatakiwa apige saluti, aseme kitu fulani siwezi, fulani anaweza. Hii ndo inaitwa insaf. Lakini mashekhe wa leo tumekosa insaf. Ukimwona mwenzako kakuzidi utasema huyu mtu wa bid'a, huyu mshirikina, huyu akida yake sasa, kumbe kakuzidi. Ukimwona mwenzako kapiga hatua, msikiti ule msende, msikiti ule swala zake za shubhati, salala, wewe ndio unaopokea swala. Fala tuzakku anfusakum, msikae mkazitukuza nafsi zenu. Inna Allaha a'lamu biman ittaqa, Allah anajua nani mcha Mungu zaidi. Tumsalini Mtume Muhammad. Akamwendea Muhammad ibn Sirin, na dakika zetu zimebakia 18. Akamwambia, ya Imam, raaitu malakul maut, nimemuona malakul mauti fil manami, katika usingizi, tena akionekana na bashasha. Bila shaka nikauona moyo wangu umelainika kumuuliza. Nikamuuliza, kambakia min umri, amebakia miaka mingapi? Akaniashiria vidole vitano, kisha bwana huyu akapotea, sikumuona. Naomba sasa nifafanulie, nieleze wazi kibaga unaga. Imam Muhammad Ibn Sirin akamwambia, innama yuridu an yaqula laka, huyu malakul mauti ametaka kukwambia wewe kuwa hivi vidole vitano hamaanishi kwa dakika 5 au miezi 5 au miaka 5. Anna su'alaka fi khamsati umurin min alghaibi la ya'lamuhunna illa Allah, swali lako louliza ni katika mambo matano, hakuna binadamu yoyote, hata yule anaosema anapiga hesabu anayajua masala haya illa Allah, isipokuwa Allah peke yake. Tuyafungue masala haya matano alomwambia malakul mauti kumwambia Malik, hakuna anayefahamu illa Allah, isipokuwa Allah peke yake. Alisema wahunna, swali lenyewe la kwanza, inna Allaha indahu ilmu saa, Inna Allaha indahu ilmu saa, hakika ya Allah peke yake yeye ndo anaojua kiyama kitasimama lini. Mnakumbuka nyote hapa mlokuwepo katika Ramadhani mwaka jana tulimzungumzia hadithul Jibril. Anasema Umar ibn al-Khattab, radhi za Allah ziwe juu yake, anasema bainama nahnu julusun inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sisi tulipokuwa tumekaa mbele ya Bwana Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, ittala alaina, akachomoza mbele yetu rajulun, bwana wa kiume, shadidun bayadhu thiyab, nguo zake zilikuwa nyeupe sana, shadidu sha'ri, nyele zake zilikuwa nyeusi sana. Kisha anasema la yura alaihi atharu safari, huyu mtu alokuja haonekani kuwa ametoka safarini. Mnajua mtu akiwa anatoka mlangoni kuja huku mtamuona, lakini huyu alionekana vu yuko mbele. Wala yaarifuhu minna ahadun, na katika sisi maswahaba hakuna Ali anayemfahamu wala Abu Bakar wala Umar wala Abdullah ibn Ubaida, hakuna hata mmoja. Wala yaarifuhu minna ahadun. Anasema hatta jalasa ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Tumsaleni Mtume. Huyu bwana hakukaa sehemu yoyote, hatta jalasa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka akaketi mbele ya Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Fa asanada rukubataihi ila rukubataihi, magoti yake yani akayagusanisha na magoti ya Mtume Muhammad. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, na akachukua vitanga vyake vya mkono hivi viganja akaweka katika mapaja yake. Thumma qala ya Muhammad, kisha akamwambia Mtume, akhbirni anil islam. Mtume akajibu. Kisha akamwambia akhbirni anil iman, Mtume akamjibu. Kisha akamwambia akhbirni anil ihsani, nieleze nini ihsani. Akamwambia al ihsan, ihsani an ta'budu Allah, kumwabudu Allah kama nyinyi leo mlivyokuwa na mimi, kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona. Kwa nini? Kwa macho yako. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ikiwa wewe humuoni yeye Allah anakuona. Kisha akamwambia akhbirni ani saa, naomba nieleze kuhusu lini kiyama. Hapa sasa pakaanza kizaazaa, ndo aini. Akamwambia ma mas'ulu anha bi'alam, hakika anayeuliza swala hili anajua zaidi kuliko anaulizwa. Yaani Mtume anasema kuhusu kiyama mimi sijui, lakini kuna watu wameshatangaza na washatoa takwimu kiyama kitatokea lini na mwisho wa ulimwengu kutakuwa lini. Angalieni katika ulimwengu mtaona haya mambo tunaozungumza. Sasa anaambiwa hakika swali lako la kwanza, mambo matano hayajui isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Law asha alfata fi dahrihi alfan min alawami malika mri'ihi mutanaiman fiha bikulli nafisatin mutaladhidhan fiha ibnu masrihi la ya'tarihi fiha suqmu marratan kalla wala talida alghumumi bibalighi ma kana kullu dhalika bi an yafi bimabiti awwali laylatin fi qabrihi. Kiama ya mtu kinasimama pale ambapo atakapokuwa ameshushwa katika kabri yake. Hicho ndo kiama cha mtu. Kwa hiyo kila wahidi minna, kila mmoja hapa kwetu tulokuwa ana kiama chake. Idha mata al-insan qama qiyamatuhu, akifa mtu kiama chake kimesimama. Tuseme la ilaha illa Allah. Akamwambia jambo la kwanza, indahu ilmu saa, kuhusu kiama hakuna hata mmoja anayefahamu habari hii, iko kwa Allah. Jambo la pili ulokuwa unataka kujua, wayunazzilu lghaith, na kushuka kwa mvua. Kushuka kwa nini? Kwa mvua. Watu watasema mbona kuna watu wanaitwa watabiri wa hali ya hewa? Huyu hajasema mvua itashuka, kasema ana tabiri. Ma maana tabir? Tabir maana yake kuna kutokea na kuto. Ndio maana Saidina Yusuf alikuwa yeye sio taabiri ru'ya, Kwa alikuwa akieleza tu ndoto, tabiri yake itakuwa hivi, kuwa pengine inakuwa isiwe, lakini hapana. Saidina Yusuf alikuwa tawilu, alikuwa akisema ndoto hii ndoto ile itakuwa vile vile. Alimwambia wagerezani, anta satuslabu, utasulubiwa. Na mwingine akamwambia binarus, anta satarfa'u makanuk, utainuliwa cheo mbele ya Allah, naye akawa yale yale. Kwa hiyo kuna ta'wil, kisha kuna na nini na ta'bir. Lazima haya tuyafahamu. La tatu akasema wayalamu ma fil arham, na yale yalokuwa ndani ya matumbo ya mama, yani mama mjamzito, hakuna yoyote atakayejua. Kuna mwingine anasema hapana shekhe, siku hizo watu wanajua. Mimi nakwambia hawajui. Mbona tunajua atazaliwa wa kiume au wa kike, extra sound ikipigwa, ile si ajabu. Ile hata mganga wa kienyeji anaweza kukwambia huyu atakayezaliwa wa kiume. Swali la kukuuliza, yule atakayezaliwa unajua kuwa atakuwa rais? Unajua atakula riski ngapi? Unajua atakuwa mwema au muovu? Hicho ndo kinachokusudiwa bwana, sio hiki daktari kwenda kuchunguza kwa mama mashine yake ile nakwambia yoyote anajua. Hata mimi naweza kujua nikamwambia huyu tumbo nikiliona kubwa sana nitasema huyu atakuwa kiume huyu, kubahatisha. Lakini hapa kilichokusudiwa, wazee wangu watukufu na vijana wenzangu, ni huyu mtoto atakuwa anawapenda watu au atakuwa anachukia watu. Mahbubu ladan nas, atapendwa na watu huyu. Haya hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu jalla wa ala. Ashara daqaik, dakika 10 zilizobakia. Kisha akasema na la tano, la nne, wama tadri nafsun madha taksibu ghadan, na nafsi ya binadamu yoyote haijui kesho yake itapata kitu gani. Hakuna hapa miongoni mwetu anaojua siku ya kesho nini kheri itakayomfika illa Allah. Ndio wale walikuwa wanajua kusema wakasema, utrukul mustaqbal hatta yaati, iwache kesho mpaka ije. Liannaka idha aslahta yawmak salugha ghaduk, kwa sababu ukiitengeneza leo yako kesho yako itakuwa nzuri. La tahtamu bilghad, usikae ukafikiria kesho itakuwaje. Jamii nyingi leo sisi tunafeli katika dunia, vijana wenzangu, kwa sababu kuna watu katika maisha yao wanaishi na past, wanaishi na jana. Mtu anakuambia mimi sina bahati, maisha yangu imekuwa hivi, nilikuwa nina kadha wa kadha, yakaharibika. Mwanadamu yoyote anaoishi na maisha ya jana, mtu huyo atakuwa amefeli, maghbunun, amefeli. Usiishi na jana. Sijui tumefahamiana? Na ukitaka tuishi na jana, maana yake wafufue wote walokufa jana, tuishi nao ili tukae vizuri, tuyajenge. Wote walokufa walete wae hai, kisha habari za jana tuzizungumze. Hata mtu alomuasi Allah jana akitubia, Mwenyezi Mungu amuhesabu tena mambo ya jana. Tumsaleni Mtume Muhammad. Hapa jamani, tupo tunaishi na jana wengi eh? Semeni tupo, tumejaa tunaishi na jana. Na kuna wengine wanaishi na future, wazungu wanaita kwa Kiarabu mustakbal, wanaishi na kesho. Na wewe kama unataka tuishi na kesho, manake wewe ni dunderhead, wewe ni mwenda wazimu, kichwa chako kimeruka, huna akili tamamu wewe. Kwa sababu ukitaka tuishi na kesho, kama mkeo ni mjamzito, tumpasue tumzalishe kwanza azae. Kama tumeweka mpunga tumeotesha katika ardhi, basi mpunga tujitahidi utoe mchele. Kama maembe tumeweka ndo yanamea, tujitahidi kwanza tuyaivishe maembe, kisha ndo tuzungumze ya kesho. Mwenye akili hawezi kuzungumza ya kesho wala ya jana. Yaumaka yaumaka, mwenye akili huzungumza ya leo basi, ya leo. Nakumbuka mzee wetu siku moja alikuwa na sahibi yake. Walipofika mahali, mzee akamwambia rafiki yake, salisha. Yule rafiki yake akamwambia, habibi Sheikh Omar, mimi nitasalisha la asiri, ilikuwa wakati wa dhuhuri. Akamwambia mzee, mimi na wewe kuanzia leo rafiki sitaki tena.
Akaambia kwa nini? Nimekosea nini? Nimezungumza neno baya? Akaambia ndio. Hatujamaliza kusalia dhuhuri unapiga hesabu za kusalisha alasiri. Sasa wewe si unaweza kufanya chochote? Hawa ni watu wabaya sana. Kwa sababu mtu unaweza kumfikiria mwanao kesho ataishi vipi, atakuwaje na nini, pengine mwanao kesho kutwa akafa. Huo ni utakuwa ushajivinja furaha yako wewe. Kwa hiyo iwache kesho, kesho ni ya Mungu. Kesho ni ya nani? Ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe yako ni leo. Binadamu mwambie kwa lugha gani nyinyi mtaelewa? Wewe yako ni leo, kesho ni ya nani? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun minas salihin walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Fanya leo, ikifika siku yako Allah hacheleweshi. Kwa hiyo ni ushatupa wewe wakati. Na kule rabbirji'uni la'alli a'malu saliha, huyu wa mwanzo ni future, lakini hii ya pili ni madhi, past tense, kitendo kilichopita. Rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Ya Rabbi, nipe one more time, extra time, nirudi nyuma nifanye vitendo. Inawezekana? Nani hapa kati yetu anaweza kurudi utotoni? Wako kadri unapokuwa mzee unarudi utotoni. Naam, lakini si utoto ule. Utoto huo mzee yakinyoka hayaoti tena. Ndio maana hakuna mzee mkubwa kama mtoto mchanga. Hakuna mzee mkubwa kama nani? Mtoto mchanga anafanana na mzee. Akizaliwa hawezi kutembea, masikio yake hasikii vizuri, kuona haoni vizuri, anazaliwa hana meno, kibogoyo. Sasa kuna tofauti gani? Utu uzima na utoto ni kitu hiki kimoja. Tumsaleni Mtume Muhammad. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kujua haya alisema, ightanim khamsan qabla khamsin, jitahidini nyewe Waislamu kupatiliza mambo matano kabla ya mangapi? Matano. Tumalize haya mazungumzo. Kwa hiyo wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, nafsi haijui ardhi gani itakufa. La tano, haijulikani kwa mtu atakufa hapa Tanzania, atakufa Uganda, atakufa Ethiopia, atakufa Kenya, atakufa London, haijulikani. Almarhum Sheikh Abdallah Saleh Farsi alikuwa katika watu waliokuwa wakipenda kukaa kwa Unguja, na kule akateuliwa kuwa kadhi mkubwa yeye mwanachuoni huyu Al-Farsi. Basi siku moja akauliza suala la dini baada ya watu kutaifishwa mali zao, akaulizwa swala la dini, naye alikuwa kama kadhi, alikuwa lazima alijibu swali lile. Ikawa mtihani, alivyojibu akapewa masaa 24 ya kufukuzwa katika nchi ya kwao alikuwa amezaliwa. Basi akakimbia akaenda Kenya. Cha ajabu, rais kafiri haswa Jomo Kenyatta akamwambia, wewe ndio utakuwa shekhe wetu wewe. Fa inna ma'al usri, fa inna ma'al usri. Kule walimdharau kwenda kule Mkristo haswa, wakaambia wewe utakuwa mtu mkubwa wewe, tutakuwa tunashirikiana wewe katika madaraka. Kisha akapewa, akaambiwa shekhe, wewe utakuwa tafsiri Qur'ani nzima. Basi akakaa pale Mombasa, akawa anaishi sehemu moja kunaitwa Kibokoni, akifanya darsa Masjidi Shibu. Umma wakawa wanajaa. Basi watoto wake wote wakawa wamesafiri kwenda Omani na mkewe, wanamwambia mzee njoo, mzee njoo. Akawa hataki, asema mimi nitakufa hapa hapa kusafiri tena. Mara moja akasafiri kwenda kuangalia familia yake, kumbe ndio kifo huko kinamuita, akafa huko. Watu wanaokumbuka historia, yeye alitamani afe Unguja au afe wapi? Mombasa, lakini Allah kamfisha wapi? Kamfisha huko, ardhi ambayo hakuitarajia. Na wewe unaweza ukafa sehemu, kuna watu watakufa Marekani huko, wangapi wanataka? Lakini sisi tunaomba Allah tufishe katika Al-Kaaba, Atufishe katika Madinatul Munawwara, katika sehemu tuwe karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kufa katika sehemu zile peke yake ni baraka na sharaf. La ilaha illa Allah. Ya Rabbi turuzuku. Wazee wangu, kwa hiyo haya ndo katika yale mambo matano alikuwa ameyazungumza Malakul Maut. Na mimi nikiangalia wakati wetu mambo ni mengi yamebakia, lakini mazungumzo dakika haziniruhusu tena, nimebakisha dakika 5. Ningeomba sasa nifunge kitabu, haya yatazungumzwa katika wakati wa alasiri insha Allah biidhnillahi taala. Allah akitupa umri na afya, tusimame nitoe nukta moja ambayo itakuwa ni muhimu sana. Wazee wangu na vijana wenzangu, kitu chochote ikiwa hukithamini na wewe kitu kile hakikuthamini. Swali la kujiuliza, nyinyi mlokuwa hapa msikitini na mimi, mnamthamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mnajua sharafu ya Mtume Muhammad? Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatajwa wewe unasinzia? Wakati ukisikia jina la mkeo utazinduka, kafanya nini msikitini? Mbona Sheikh Mohamed anamtaja? Lakini Saidina Muhammad, umesinzia. Maana yake kweli wewe una adabu na bwana Mtume. Naomba mnisikilize, nimebakisha dakika 4 nikupe tafsiri ya kutaka kukufungulia haya mafungu. Watu walikuwa akitajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana mmoja alikuwa anaitwa Muhammad Bura. Huyu Muhammad Bura alimpenda Mtume katika nafsi yake. Alikuwa akikaa nje kidogo ya mji wa Makka. Sasa anauzuiliwa asiende Makka, asifike Madina, kwa sababu anaweza kufanya fujo katika kaburi la Mtume. Maana akisikia Mtume akitajwa anainuka, Allahumma salli alayhi, Allahumma salli alayhi, yani kama akili imeruka. Leo humu mtaani ukitembea, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli ala, watu watasema hiyo dini ishamharibu kichwa. Kumbe mahaba ya Mtume Muhammad. Lakini ukitembea watu wo manukra, watu naonekana jambo la kawaida, wanasema mstaarabu huyu jamaa. Ahmad Bura akazuiwa asiingie katika mji wa Madina. Akamwambia mkewe, nauza baadhi ya vitu vilivyokuwa na thamani na watoto wake, naomba nifichwe katika lori linaloingia Madina chini huko ili nikamzuru Mtume Muhammad. Ahmad akakubaliana na familia yake, wanajua babao ni ashiqi nabii, ni mwenye kumpenda Mtume kutoka ndani. Akichanwa mtu ndani ya mkono wake natoka Muhammad damu yake. Yeye ni Mtume na Mtume ni yeye. Hii daraja lazima umjali Mtume. Akauza, akapakiwa lori, akatoa hela, kafichwa chini. Kuna vituo vinne anapokaa ndo afike katika mji wa Madinatul Munawwara. Huyu bwana, kituo cha kwanza polisi wakasachi, wakafanya survey yao, kisha akauliza Bura yumo? Akasema Bura tambebaje humu? Akapita. Cha pili vile vile, cha tatu kimebakia kituo cha mwisho. Ahmad Bura kituo cha mwisho amfikie Mtume, ile akili yake sasa ndo anamuona Mtume sasa. Sasa Rasulullah alisema sifiki, lakini leo nafika. Alipofika katika kituo cha tano kuingia katika mji wa Madina, jamaa polisi wakaangalia, wakasachi huku na kule. Basi polisi mmoja mjanja akasema, yumo. Wakasema yumo. Basi yule polisi akasogea pembeni akasema, sallu ala habibi Muhammad. Ahmad alitoka aliruka, Allahumma salli sallu alayhi, Allahumma salli sallu alayhi. Wakamshika. Allah. Hakuweza kustahimili, kasikia kataja Bwana. Ndio pale Mtume aliposema albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi, bakhili wa uhakika si yule wa hela, ni yule ambaye atakayesikia nimetajwa na asiniswalie mimi. Angalia, ukionyesha hii utakuta automatically mapenzi ya Mtume yanajaa katika kifua chako. Watu wengine watakutuhumu kero, watu wengine watakutuhumu wewe ni mtu wa fujo, kumbe bora uwe na fujo ya Mtume kumtangaza kuliko kuwa na fujo ya kutaka kupindua nchi. Hili jambo nimependa kulikumbusha. Nimalizie nukta ya mwisho, dakika zangu mbili zimebakia. Hakuna watu walokuwa wana mapenzi ya ukweli kama maswahaba kwa Bwana Mtume Muhammad. Basi kukawa kuna kijana, yeye anaswali khamsu salawati, kijana mzuri, anapenda watu wazima, anawaheshimu wakubwa na wadogo.
Sasa huyu kijana akawa mustaqim. Siku moja akaja kwa imamu wake wa msikiti akamwambia, shekhe wangu, mimi nampenda Mtume, mimi na maswahaba swala ya Ishai, mimi na maswahaba naweza kuwapita maswahaba kwa mapenzi ya kumpenda Mtume. Fikiria sasa ile imani yake anataka ilinganishe na nani? Na sisi natakiwa tuzipime imani zetu. Hii ndio tutapata natija katika Ramadhani. Hii darasa mlokaa nyinyi, maana yake mna imani na Mola akuzidishieni imani. Hawezi kukaa mtu darasani munafiki abadan. Nyinyi nyote hamuna alama za unafiki, ndio maana mmetulia mnamsikiliza maneno ya Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume anasema almunafiqun fil masjidun kasamak, mnafiki katika msikiti ni kama samaki alotolewa hewani, anapapatika, hawezi kukaa hata sekunde, atakimbia. Almu'minu fil masjid, na mu'min katika msikiti ni kama samaki uko katika bahari, yeye unamuona umetulia tu ana raha. Ndio mfano wenu nyinyi. Sasa cha ajabu, unakaa katika membar kisha unawaambia walikuwa msikitini wanafiki. Si wanafiki wale. Mtume anasema ukimtuhumu mwenzako mnafiki, inazunguka unafiki unarudi kwako wewe. Imamu akamwambia nitakujibu ghad sabahan, alfajiri ya kesho, leo nenda kapunzike, daraja yako wewe na maswahaba ipi kubwa? Yule kijana akenda akalala usiku. Alivolala usiku akaona, unajua ukiona mapenzi ya Mtume unamuona Mtume wazi wazi kama hivi mimi na wewe. Akaona yuko ndani ya gari yake, pembezoni mwake kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kampakia pembeni kwenye gari Mtume hakika. Na Mtume alifatana na kijana wake alikuwa anaitwa Zaid ibn al-Haritha. Wanaendesha, naambia Rasulullah, leo tufike nyumbani, utembelee na msikiti wetu, tupate baraka yako ya habibi, ya nuru aini, ya sayyidi, ya Rasulullah, ya Rabbi turuzuku mapenzi ya Bwana. Gari ikawa inatembea, wakati inatembea ikafeli breki, kuna mlima mkubwa. Kufeli breki na bwana Mtume yuko wapi? Ndani ya gari. Kijana akaona Mtume ni muwe hivi hivi. Basi gari ikawa inashuka taratibu, inashuka kwenye mlima taratibu. Yule kijana akachanganyikiwa nini afanye, akatoka kwenye gari anatafuta mawe aweke mbele ili gari iweze kunini isimame. Kitendo cha yeye kuzunguka kutafuta mawe, alishuka Zaid ibn al-Harith akaenda mbele ya gari akajilaza kichwa chake kwenye tairi na mwili wake pale, gari ikasimama. Gari ikasimama kwa nguvu alizokuwa amejiweka Zaid ibn al-Harith chini na huku inamkanyaga, lakini ikasimama. Baadaye yule kijana akaamka kwenye usingizi wake, amekosa swala alfajiri. Anakwenda anamkuta imamu anatoa salamu, imamu anataka kumpa habari, anamwambia kijana, anamwambia usiniambie tena bwana, nimeshapata jawabu kuwa mimi siwezi kujilinganisha na maswahaba, mimi natafuta jiwe. Sahaba kaeka kichwa, wapi mimi na maswahaba? Sisi hatuwezi kuwafika basi, lakini tutashindana katika mlango babul mahabba wa kumpenda Mtume Muhammad. Babul mahabba maftuh, mlango wa kumpenda bado uko wazi, na tunaambiwa man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu, mwenye kujifananiza na watu na yeye ni miongoni mwao. Tashabbahu, jifananizeni nao. Fa in lam takunu mithlahum, hata kama hamjafikia mfano wao. Inna tashabbuha birrijali falahu, hakika ukijifananiza na wanaume wa kisawa ndo kufaulu. Na wazee wetu walifaulu kwa sababu ya kumpenda Mtume, kwa sababu ya kuishi na Mtume. Na sisi inshallah Mwenyezi Mungu atupe kufaulu. Wazee wangu mnisamehe, nimezidisha dakika mbili, lakini Allah atakulipeni kila la kheri. Haya mazungumzo tutakuja kuendelea katika darsa inayokuja baadaye. Alilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah subhana. Hadha ma yadhharu li, haya ndio alonidhihirikia. Allahu a'lam wa ahkam. Allahumma ya awwalal awwalin wa ya akhir al-akhirin ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin ya salam sallimna wal muslimin. Allahumma arzuqna mahabbata sayyidina Muhammad, Allahumma arzuqna hubba sayyidina Muhammad.
Allahumma rzuqna akhlaq Sayyidina Muhammad. Allahumma ishhad annana nuhibbuhum ashabi Rasulillah, nuhibbu Aba Bakrin, nuhibbu Umar, wa nuhibbu sahabati Rasulillah kulluhum ya rabbal alamin. Allahumma ahshurna ma'a Aba Bakrin ya rabbal alamin. Allahumma ahshurna ma'a Sayyidina Muhammad. Allahumma ahshurna ma'a Sayyidina Umar yawm al-qiyamah ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna fi zumratihi yawm al-qiyamah wasqina biyadihi ash-sharif la nadhma'u ba'daha abadan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waj'al akhiru kalamina min ad-dunya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan. Allah kubarikini wazee wangu na vijana wenzangu.